我的命的羽翼，彩虹在岸
Yes. Bwana kwetu tena hapa kitu safi kabisa wanaita Who is the Killer?
翅膀
Nani muuaji? Bwana, episodi ya kwanza kabisa hii hapa na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, hapa ni kitu safi kabisa wanaita ni nani muuaji? Who is the killer? Kwa nini who is the killer? Kwa nini iitwe nani muuaji? Bwana, utakwenda kufahamu kabisa ndani ya kigongo safi kabisa hichi hapa. Mitamboni nimelala mwenyewe Yusko DJ nikizidi kabisa kuburudisha kuleta kigongo safi kabisa mashine bomba hii hapa. Bwana, wanaita Who is the Killer mitamboni kabisa na Mr. Burudani tukizidi kabisa kusonga mbele, mfalme wa ya mambo, the Jolly Voice. Bwana, bila kusahau kabisa unaweza kunipata kwa kupitia jumlisha 18152081037. Hizo kabisa ndio namba zangu, unaweza kunipigia na ukanipata kabisa. Niite Yusko DJ Mr. Burudani tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, ni kigongo ambacho kimependwa na watu wengi sana, nami nikaona nisiwe mchoyo bwana, nikaona nikuletee kitu safi kabisa hichi hapa. Kwa kuwa imependwa na watu wengi, nami nikaona basi nisiwe mchoyo kwenu, niwaletee kigongo kabisa safi, mashine bomba hii hapa. Wanaita Who is the Killer. Bwana, kwa nini Who is the Killer? Kwa nini? Bwana, yote utakwenda kufahamu ndani ya kigongo safi kabisa hichi hapa. Twende tukaianze episode yetu ya kwanza kabisa, kitu safi, mashine bomba smart. Wanaita Who is the Killer, au unaweza kuita Please Give Me a Pair of Wings. Bwana, episode ya kwanza kabisa hii hapa. Twende tukaianze kabisa mitamboni kwa Mr. Burudani, tukizidi kabisa kusonga mbele katika mashine kabisa bomba smart hii hapa. Wanaita Who is the Killer, nani muuaji? Episodi ya kwanza kabisa hii hapa. Bwana, mwanzoni mwanzoni kabisa leo tunaona kuna wafungwa ambao walikuwa wakiletwa magerezani. Ni watoto wa kike ambao walikuwa katika gari wakiletwa moja kwa moja katika magereza. Mlango ulifunguliwa na hapo hapo waliingizwa ndani. Hili ni gereza ambalo watoto wa kike ndo wanafungwa huku ndani. Hakuna mwanaume hata mmoja ambaye yupo huku magerezani. Hakuna mwanaume hata mmoja ambaye ni mfungwa katika sehemu hii. Watoto wa kike ndo ambao wanafungwa katika gereza hili. Walikutana na binti huyu hapa ambaye anaitwa Lee Juge. Kwa kifupi unaweza kumuita Juge. Aliletwa magerezani kwa kesi hipi na kwa sababu gani na kwa nini aliletwa magerezani? Bwana, leo tutakuja kufahamu kadri tunavyozidi kusonga mbele. Binti aliletwa magerezani. Kulikuwa kuna mwanamama huyu hapa. Binti anaitwa Juge, Lee Juge. Leo aliletwa magerezani kwa kesi hipi haswa ambayo imesababisha mpaka akaletwa magerezani? Bwana, yote tutakuja kufahamu. Baada ya kuletwa watu ilibidi kwanza watoe vitu vyote vile vya ncha kali, vitu vyote vile vya samani walivyokuwa navyo, wapate kuweza kuvitoa moja kwa moja ili wapate kuweza kuingia ndani ya gereza.
林九哥，
Kila mtu alikuwa akifika akiulizwa jina lake, afu anatoa kitu chochote kile alichokuwa nacho. Binti alikuwa na pete hii hapa. Ni pete hipi na kwa nini binti ana pete? Bwana, yote kuja kufahamu. Kumbuka hapa ni mwanzoni mwanzoni kabisa wa kitu safi. Wanaita Who is the Killer mitamboni na Mr. Burudani. Bwana, mabinti baada ya kutoa vitu vyote vile vya samani na vya ncha kali walivyokuwa navyo, ilibidi waingizwe moja kwa moja katika chumba fulani hichi hapa. Waliingizwa moja kwa moja katika selo fulani kwa ajili ya kupata maji baridi, kama unavyojua siku zote katika magereza. Bwana, kulikuwa kuna kiongozi huyu hapa. Hapa wako viongozi wengi sana, kila mtu ana sehemu yake, ana kitu chake ambacho anaongoza katika sehemu hii. Walipigwa maji ya baridi mabinti. Binti hakuwa anaonyesha kumshtuko wote ule, hakuwa anaonyesha kutikisika kokote kule alivyokuwa akimwagiwa maji ya baridi. Binti anaitwa Lee Juge. E bwana, walipigwa maji baridi, afu baada ya hapo walipelekwa sehemu.
从现在起，
Asema kuanzia leo, kumbuka namba yako ni 8963.
896
Anasema kuanzia leo kutakuwa kuna mtu ambaye atakuwa akikwambia kila kitu. Ni saa zipi za kutoka, ni saa zipi za kwenda chooni, ni saa zipi za kulala na pia ni saa zipi za kuamka. Anasema huna ruksa yoyote ile au huna haki yoyote ile ya kukataa amri. Walikuja moja kwa moja, waliletwa mpaka katika sehemu hii.
13到。
Walikuwa kiitwa kila mtu kwa namba zake. Sasa palikuwa kuna mabinti fulani ambao walikuwa katika sehemu hii.
就他，
Anasema hivi unamkumbuka huyu binti?
警察局局长。
Anasema huyu ndio imesemekana kwamba amekuja hapa kwa kesi ya kumuua polisi officer.
你看这囚服都变了个味儿。
Officer wa polisi. Anasema lakini huyu binti pia anaonekana safi kabisa katika mavazi yake. Binti anaonekana kuwa mrembo. Anasema sidhani kama anaweza kuwa muuaji. Wakiwa hapa kuna watu ambao walisogea katika sehemu hii.
就是他，他就是林九哥。516到，起来。
Mabinti walikuwa wakiitwa kwa namba zao. Hapa magerezani mtu uwaga haitwi kwa jina, watu wanaitwa kwa namba, wanaitwa kwa namba. Baada ya hapo, hayo ndo majina yao.
5539到，5533到，起来。你们两个6号牢房，跟我走。8963到。
Binti ndo alikuwa mtu wa mwisho, naye aliitwa.
死囚房。
Ambia mfate mtu huyu, atakupeleka moja kwa moja katika chumba chako ambacho kuanzia leo utakuwa ukiishi huko. Binti alipelekwa. Sasa tukutane na mwanamama huyu hapa. Huyu yeye ni mtu ambaye ana uwadhifa mkubwa sana katika magereza wote walioko hapa. Ni binti huyu hapa. Anasema nani alimsifia huyu binti? Anasema sikumaanisha mheshimiwa. Alipinywa, alifinywa, afu anacheka namna hiyo. Huyu ni mkuu wao hapa magerezani, ni mkuu wa wafungwa wote ambao wapo katika magereza haya.
好货都拿出来吧。
Binti anasema niletee vitu vyangu, nataka nifinye kidogo mvinyo. Anasema mheshimiwa, wewe si ndio ulisema kwamba hatupaswi kuweza kutumia vitu hivi mpaka itakapokuwa siku ambayo ni ya kusherekea?
不说
Usijali, nitaleta. Binti alipigwa jicho. Aise.
今儿就是个值得庆祝的日子。
Anasema hii ni siku haswa ya kusherekea.
小姐，
Alipewa fegi.
今儿是我亲
Sasa huyu binti, huyu mwanamama, huyu ndo mtu ambaye anaogopeka sana na wafungwa wote katika sehemu hii hapa. Binti aliletwa. Namba yake binti ni 8963. Binti aliletwa moja kwa moja katika chumba chake. Hapa ndipo atakapokuwa akiishi katika maisha yake yote. Hatokaa atoke hapa mpaka hukumu yake itakapoisha. Aise. Binti alipewa mbeseni na mswaki na dawa ya meno, na hayo ndio atakuwa maisha yake ya kila siku. Akiwa hapa kuna tupanya. E bwana, hayo ndo maisha ya gerezani. Binti anaogopa panya, maskini ya Mungu. Aise, kitandani huko kuna kamjusi haka hapa. E bwana, yani bora maisha ya gerezani wasikie kwa mwenzako, bora kabisa ya sikukuti maisha ya gerezani. Aise. E bwana, sasa turudi kabla ya siku 3. Hii ni kabla ya siku 3. Twende tukafahamu kipi ni chanzo cha binti kuwa magerezani mpaka sasa. Twende tukafahamu sasa chanzo ni kipi cha binti kuwa magerezani. Tunakuja mpaka hapa. Kwa kuna chali moja ambaye aliliwa katika kamari hapa. Hasa ameliwa fedha zote. Huyu dogo
冷公子，
anaitwa Li Meichun.
我当然愿意奉陪啊。
Alafu kuna huyu hapa, huyu dogo naye anaitwa Xiao Linfeng. Xiao Linfeng. Meichun mpenzi wake ni binti ambaye anaitwa Jiuge. Alikuja leo.
Meichun ndo huyu kijana hapa, Li Meichun. Sasa alimueleza binti ya kwamba ameliwa katika kamari, aambie nimecheza fedha zote zile, nimepigwa katika kamari. Binti alitaka naye pia acheze katika kamari hizi. Binti alikwenda moja kwa moja na kukaa chini, aambie anataka pia nicheze. Anasema hapa hatufanyi utani, hapa ni kamari. Binti aambie nafahamu na kitu hichi hapa cha samani, nitachezea hii hapa.
这个
可以啊。
Anasema vizuri sana. Binti alitoa pete yake ya uchumba, anataka aichezee kamari.
萧先生，发牌吧。
好。
Mpenzi wake ambaye ni Meichun ameliwa katika kamari. Kwa maana hiyo binti alitaka acheze katika kamari hii. E bwana. Sasa unaambua binti kala fedha nyingi sana.
萧先生，你还欠我2000法币。
Ambia bado na kudai eti.
你手上
Nasema katika mkono wako kunaonekana kuna pete ambayo ni luxury sana, ni pete ambayo ina kosti fedha nyingi sana. Vipi kama utanipa hiyo dhamana ya fedha ambazo nakudai? Jamaa alitoa pete ile. Binti alimkula katika ramani, katika kamali ambayo alikuwa akicheza.
能告诉我，你刚刚到底是怎么赢的？
Yambia natumai utafurahi mimi kukabidhi kitu hichi hapo hatudaiani.
3年之内拿下数学和建筑两个学位。
Jamaa sema huyu binti alikuwa akisomea masomo nje ya nchi na kwa maana hii ndo amerudi na binti alipata degree zote.
区区52 来说，
厉害厉害！
Anasema vizuri sana, vizuri sana.
今天输的心服口服。
Inaonekana nimeshindwa kwa leo, nimeshindwa na mtoto wa kike. Sasa alivyocheki kwa pembeni, kuna binti huyu hapa Mjerumani. Binti alikuwa na pet, alikuwa ana necklace ambayo ilikuwa shingoni mwake ya thamani sana.
公爵夫人，不好意思，
Alimfuata binti, ambia samahani leo kwa kupoteza mbele yako.
没事。
Ambia ni sawa tu.
我可以请您
Anasema vipi, ungependa kidogo tutoke kwa kinywaji? Binti alimkubalia, wakatoka kwa kinywaji.
九哥，
Binti Jiuge pamoja na Meichun walibaki hapa. Binti alichukua fedha zile na kuondoka. Binti ana hasira kwa maana huu mwanaume au mpenzi wake huu anafanya mambo pasipokuwa kumjulisha binti.
九哥，
Alimfuata binti moja kwa moja, ambia Jiuge.
九哥，
Binti alikuwa hataki kabisa kusikia mambo haya.
快把这个戴上。
Ambia hemrudisha hii mkononi mwako.
这什么呀？
Ambia hakuna haja, kwani ni kitu gani?
戒指啊，
Ambia ni pete ya uchumba wetu eti.
也不算珍贵。
Ambia hakuna haja, pete ambayo inatumikishwa katika lamani haina thamani yoyote tena ile. Pete ambayo inatumikishwa katika kamari haina thamani yoyote ile. Bwana kumlazi kidogo, najikuta nikisema ramani, akumbe ni kamari.
行了行了，别找了。
Binti anambia hakuna haja ya kutafuta, niko hapa. Sasa licha ya yote, hawa ni wapenzi na wanapendana sana.
我就知道你舍不得扔。
Nasema nilifahamu ya kwamba huwezi ukafanya kitu hicho eti.
九哥，
Juge,
无论如何，我都不会拿咱们的订婚戒指去赌的。九哥，你难道不知道吗？这辈子我要是离开了你，我是活不下去了。
Jamaa alimpa binti maneno mazuri.
我冷萌初对天发誓
Aambia kwamba naahidi leo kwa jina la mama yangu.
的事儿，
Asema sitokaa nikamkwaza tena binti au sitokaa nikakukwaza tena.
我就到海里去，
Aambia pia nafahamu.
好不好？
好呀。
Binti alifurahi kusikia maneno matamu kutoka kwa kinywa cha mpenzi wake huyu Meichun. Ilibidi arudishie pete ile ambayo binti alikuwa nao mkononi.
萌初，
Aambia Meichun.
答应我，
Ambia pia mimi naogopa eti. Binti ambia naogopa. Jambia ni sawa tu, hamna haja ya kuogopa. Jambia ni sawa, hamna haja ya kuogopa.
你怎么了？
Kuna shida gani?
船快靠岸。
Naogopa.
快靠岸！
Anasema unaogopa kuhusu kitu gani haswa? Anasema tunakwenda kufika nyumbani. Nilitegemea utakuwa na furaha kufika nyumbani.
我长得也不难看，你是高学历，
Nyambia haina haja. Anasema mimi ni msomi na pia nimepata digrii zangu zote katika shule. Kwa maana hiyo sioni kama baba mkwe anaweza kanikataa.
不会嫌弃我的。
你不满意
Binti anasema mimi si, yani mimi sihofii kuhusu kitu hicho.
自订婚
Anasema nahofia baba akigundua kuhusu hili anaweza kafanya kitu chochote kile.
3年前就是私自决定的，因为这件事情，爸爸3年都没有主动。
Ambia baba anaweza kafanya kitu chochote kile kwa ajili ya kuzuia mahusiano yetu haya. Ilibidi amweke binti moyo, kwa maana sasa hivi wanakwenda nyumbani, wanakwenda nyumbani na baba yake na binti, yeye ni askari wa polisi ambaye ni baba yake mlezi, so baba yake wa kumzaa.
Pia huu Chali nyumbani kwao wao ni matajiri sana, wao kwao wana maisha ambayo ni mazuri sana. Babake ni mtu ambaye ni mtu mmoja maarufu sana, babake na Meichun. Walifika moja kwa moja sehemu ambayo boti inatakiwa kusimama.
人都不许下船。
Sasa kabla ya kuondoka, anasema hakuna yoyote ambaye anatakiwa kutoka katika sehemu hii. Alikuja moja kwa moja ule binti Mjerumani. Anasema amepoteza necklace yake ambayo ilikuwa katika shingoni mwake, ameipoteza, na kwa maana hiyo kila mtu itatakiwa kusachiwa kabla ya kutoka katika sehemu hii. Watu wakaanza kusachiwa, hakuna mtu yoyote ambaye anahitajika kutoka katika sehemu hii kabla ya kusachiwa.
真不知道这些警
Binti anasema askari wa polisi ni wajinga kweli.
说
Kwa nini sasa siwasachi watu ambao ni wa karibu na ubinti?
接触的项链戴在脖子上，拿到它也不容易。
Kwa nini wasachi watu wote hawa?
林小姐不当警察，真的是可惜了。
Sasa huyu dogo ambaye anaitwa Xiao Linfen, yeye kumbuka, huyu ndo alikuwa mtu wa mwisho kukutana na binti. Mpaka sasa cheni inasemekana ya kwamba imepotea.
你不被列为嫌疑人，
Ambia kumbuka pia wewe ulicheza na binti kamali na binti alikuwa mezani pale, usitegemea kwamba kesi hii haiwezi ikakujia. Binti ambia asijali, kama nafahamu kabisa si usiki.
林小姐
Ambia nakujia hii. Afu baada ya hapo akaondoka. Binti alisachiwa.
给你。
好了，你可以过来。
Alisachiwa hakukuonekana na kitu, lakini ilivyoangaliwa katika mkoba, cheni au necklace ilionekana katika begi ya binti.
公爵夫
队长
Anasema vipi, si ndo cheni hiyo hapo? E bwana, alikuja moja kwa moja mkuu huyu hapa, anasema hii ndo cheni yangu kabisa, ni yenyewe. Alikuja moja kwa moja dogo huyu hapa.
项链
Anasema imekuwaje cheni hii ikawa katika mkoba wako? Anasema sifahamu, usitufanye wajinga.
我真的不知
Sifahamu kweli eti. Sasa alitumwa mtu.
今天下午，这位小姐在一个房
Anasema huyu binti jioni hii ya leo alikuwa akicheza kamari na mheshimiwa.
过我们
Walikuwa akicheza kamari na binti, na alipokuwa akicheza kamari ndipo cheni hii ilipopotelea hapo.
这么说
不是
Binti ambia hapana, sifahamu chochote kile.
把它放到包
Na pia kama nilikuwa ni mimi, kwa nini niibe cheni hii afu nikaiweke katika begi yangu nisubiri mpaka nyinyi mnisachi? Anasema pia hayo ni maswali mazuri.
这位警官，
Anasema jamaa, anasema
我以我的人格担保，
binti huyu naamini kabisa ya kwamba yeye sio mwizi. Anasema mpenzi wako unamjua huyu binti?
是一起是。
Anasema ndio namfahamu.
带走。
Anasema wachukueni wote wawili.
凭什么我们又不是犯？
Anasema kwa nini mnatuchukua eti? Binti anasema hatufahamu chochote.
我觉得这个人才可
Na uhakika kabisa kwamba atakuwa ni huyu hapa ambaye kaiba cheni hiyo.
在打公爵夫人的主。
Anasema jioni hii enda alikuwa ni mtu wa karibu sana na binti huyo. Kwa maana hiyo na uhakika ya kwamba atakuwa ni huyu ambaye kaiba necklace hiyo.
办案。
Ambia hakuna ushahidi, unawezaje kunigeuzia kesi hiyo?
我也不是，我不是小偷。
带上，
Binti alikuwa anajaribu kujitetea, binti Juge, lakini ndo hivyo, alipigwa pingu.
是不是？
Ambia kazi yetu sisi ni kazi ya serikali, kwa maana hiyo tutakuchukua moja kwa moja katika kituo cha polisi na kwenda kukuhoji maswali. Sasa huu dogo anaitwa Xiao Linfen, yeye ndo ambaye aliipola cheni hii na kuja kuiweka moja kwa moja katika mkoba wa binti. Sasa baadaye kidogo, tukutane na familia hii hapa. Huu ni mzee babake na Chali ambaye anaitwa Meichun, anaitwa Len Shinan.
盟主吧，您别着急，
Lin Shinan.
今天路上人多，
Sasa kuna kaka yake huyu hapa, pia kuna dada yake, wao ni familia.
提醒我去码头。
Asema harakisha.
难怪大哥呢，你在房间
Hawa ni familia ambao baba yao mkuu huyo hapo mkubwa anaitwa Len Shinan, alafu kuna kaka yao ambaye yeye anaitwa Len Liwei, alafu kuna do binti huyo hapo ambaye anaitwa Yeni Nianzin, Len Nianzin.
项链，你怎么知道？
Wote hao ni familia moja. Binti aliletwa moja kwa moja magerezani.
猜
Sasa chali huyu hapa anaitwa Ron Tiaoyun. Ilibidi amuulize binti maswali. E bwana, wote hao majina yao tutafahamu kadri tunavyozidi kusonga mbele.
警察的工作。
Ron Tianyun ilibidi aanze kumuuliza binti maswali.
我是被栽，
Ilikuwaje mpaka cheni ile ikawa katika mkoba wa binti?
有没有我的指纹不就知道了？
Binti anasema mimi sifahamu ilikuwaje, lakini pia nagisia atakuwa ni mwanaume yule au itakuwa ni dogo yule Xiao Linfen ambaye alipola cheni na kuiweka katika mkoba wangu. Binti alidai ya kwamba kupata ushahidi ni rahisi sana, waangalie fingerprint za watu wote, Na hapo ndipo atakapopata ushahidi.
你听说你来
Sasa babake na dogo alikuja moja kwa moja katika kituo cha serikali, anasema tulikutafuta sehemu ambao boti ilitua, hatukukupata, lakini tulisikia, tulipata taarifa kwamba umeletwa moja kwa moja katika kituo cha polisi.
了一位夫人爸，他就是九哥。
Ambia baba, Huyu ni Juge. Alimtambulisha moja kwa moja kwa babake, anasema salamu zangu mheshimiwa.
好，
Sawa.
阁下想必就是
Anasema bila shaka wewe ndo utakuwa Lon Tianyun, sherifu wa hapa magerezani au sherifu wa hapa katika kituo cha ujasusi.
海关犬子萌出，
Anasema familia yetu ya Meichun imekuwa ni familia ambayo ina uwazifa mkubwa sana katika mji huu na pia huwa hatuna sifa mbaya za uwizi.
千
Kwa maana hiyo, nadhani mtoto wangu tu atakuwa amemfuata binti huyu, na mtoto wangu ahusiki kabisa katika kesi hii, nitamchukua moja kwa moja. Ambia hapana.
九哥也不可能，
Baba, Juge so mwizi eti, namwamini kabisa.
我可以跟你
Ambia mimi niko radhi kuondoka na wewe, lakini lazima mtaondoka na binti Juge.
萌初
Ambia Meichun, kumbuka hapa ni katika kituo cha serikali, na kama hapa ni kituo cha serikali, hii sio sehemu nzuri kwako.
察局，罪释放，你就别再胡闹了。
Ambia kumbuka hilo, binti ataachiwa, ila sisi kwanza tupate kuweza kuondoka katika sehemu hii.
报告出来之前都不准离。
Ambia mheshimiwa, nitakusumbua kidogo. Mwanao alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa karibu sana binti hule. Kwa maana hiyo, ningependa nichukue fingerprint zake na kuzikagua. Anasema unamaanisha nini kwa hili?
子的清白吗？
冷公子当时而且
Anasema Mr. Len, mwanao alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na binti ambaye alipoteza necklace yake, na ili kupata ushahidi sahihi inabidi tumsachi. Anasema yoyote ambaye atasubutu kumgusa mdogo wangu, kama ana nguvu amguse mdogo wangu.
人
Anasema mchukueni, mchukueni.
带下去，
谁敢？
Anasema mjinga yote ambaye atajaribu kumgusa mdogo wangu yani mtampa chante makuni. E bwana, hiyo ilikuwa ni episode ya kwanza kabisa. Tukutane katika episode ya pili. E bwana, kitu safi kabisa, wanaita Who is the Killer. E bwana, yote atakayejaribu kumgusa mdogo wake atamfinya katika kituo cha serikali pale pale. Ambao familia ile hakuna mtu yoyote yule ambaye anahofia. Ni familia ambayo ina uwazifa mkubwa sana katika mji huu. Kwa maana hiyo wao wahofii kitu chochote kile, wahofii mtu yoyote yule. Bwana, ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Bwana, kumbuka ni episode ya kwanza kabisa, utanielewa kadri tunavyozidi kusonga mbele ndivyo utakavyozidi kuipata movie yetu hii hapo, ndivyo utakavyozidi kuielewa. Bwana, ita Mr Burudani kabisa, mitamboni kama kawaida bila shaka. Na nikizidi kabisa kuongoza, nikizidi kabisa kuburudisha katika kigongo safi kabisa, mashine bomba smart. Wanaita Who is the Killer, ni nani muuaji? Bwana, mitamboni kabisa na Mr Burudani, tukizidi kabisa kusonga mbele
若即若离。
Kwa kupitia jumlisha 18152081037 unanipata kabisa kupitia WhatsApp. E bwana, huko utazipata movie zangu kibao kabisa, ikiwemo hii na zangu nyingine kibao ambazo zipo kwa sasa. E bwana, jiunge sasa kupitia group langu la WhatsApp. E bwana, kama bado hujapata linki, niunge WhatsApp afu nitakuunga moja kwa moja katika group langu la WhatsApp. E bwana, nite Mr Burudani hiyo skorija, tuzidi kabisa kusonga mbele. Bwana, ilikuwa ni episode ya kwanza na mimi sina budi dhidi ya kusema bye bye. Tukutane katika episode, tukutane katika sehemu ya pili. Kigongo safi kabisa, wanaita Who is the Killer, ni nani muuaji? E bwana, bye bye.